Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo.
Mambo vipi mtazamaji wa Swahili Gospel TV? Mimi naitwa Deborah Senyagwa. Leo hii niko hapa na mchungaji na tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na huduma yake. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, amina mtangazaji.
Za uzima.
Njema kabisa, namshukuru Mungu.
Unaitwa mchungaji nani na unahudumu wapi?
Kwa jina naitwa Mchungaji Peter Mwamba wa huduma ya Believers Ministry International iliyoko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Jogoo.
Huduma yako ulianza lini?
Huduma yangu nimeanza muda mrefu bila kuwa nimetambulika, yani bila kuwa na utambulisho. Nilikuwa natembea kwenye vituo mbalimbali na kuitwa sehemu tofauti, lakini ulipokuja wito kamili nikapata wito wa kutumika sehemu moja na eneo moja ambalo nikatulia, ambapo niko mpaka sasa ni zaidi ya miaka 4. Yeah.
Kanisani kwako wewe waumini wako ni waumini wa namna gani?
Wako watu tofauti tofauti kanisani, kwa sababu unapokusanya watu au watu wanapokusanyika, wanakuja watu wa aina nyingi. Wanakuja watu wa asili, mtu ambaye hajui chochote, wanakuja watu wa rohoni, wengine wanajua, wanakuja watu wa mwilini ambao wanachanganya ya rohoni na mwilini, na wanakuja watoto wachanga ambao ni watu wazima lakini kiroho hawaelewi kitu. Kwa hiyo wanakuja, unawapokea kulingana na vile walivyo. Basi kuna masomo au neno ambalo linakuwa linafundishwa kwenye maisha yao. Lakini sio hilo tu. Kuna masomo ambayo tunaanza kuwatenga kwamba hao wanaokuja waamini wapya basi wafundishwe vipi, wengine ambao wapo muda mrefu ndio wanachukua uwajibikaji wa kuwafundisha ambao wale wapya, waamini wapya, lakini wa muda mrefu wanakuwa ni watumishi tayari. Yeah.
Sawa. Na twende moja kwa moja kwenye mada ambayo ndio nilikuwa natamani tuzungumzie siku ya leo kuhusiana na masuala mazima ya ndoa. Tumeona kwamba ndoa nyingi zimekuwa na migogoro, hazidumu. Shida ni nini?
Matatizo ya ndoa yako mbalimbali, lakini nataka niende kwenye jambo moja jumla. Ndoa nyingi zinapata changamoto kulingana na asili ya hiyo ndoa ilianzia wapi. Na matatizo yanakuja kwa sababu kuna ndoa nyingi, nitachelea kusema hili neno, lakini ndoa nyingi watu wameopoana kwa lugha rahisi. Na ndio maana watu wanavyoenda kuishi sasa wanaishi kwa changamoto. Na humo ndani ya ndoa kuna, unajua ndoa ikiharibika ni inakuwa na madoa.
Kwanza kuopoana, yani unamaanisha nini?
Kuopoana ni kwenda bila taratibu za Mungu, kwamba umemkuta mwenzio huku na huku, mmekutana, mmechukuzana kwa sababu tu mmefahamiana kwa mambo kadha wa kadha, mkaamua kuanza maisha, na mwisho wa siku mnajikuta tayari mpo kwenye ndoa. Sasa bila kupita kwenye ile misingi halisi ambayo Mungu anataka tupite. Yeah.
Aha. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaishi tuseme ule sijui ndio uchumba sugu, yani mtu anakaa na miaka hata 5, 6 hawajaoana. Nyinyi kama wachungaji watu kama wale mnatumia muda gani pengine kuwahamasisha kuingia kwenye ndoa?
Nafikiri watu wengi wengine wanakuwa hawajui, lakini tuna nafasi yetu kama wachungaji ni kuwaelimisha au kuwafundisha, kwa sababu unapoishi nje ya mapenzi ya Mungu maanake unazimisi baraka au unazikosa baraka za Mungu. Lakini unapoishi ndani ya mapenzi ya Mungu maanake unashiriki baraka za Mungu moja kwa moja. Kwa watu kama hao ambao wapo makanisani, huwa tunachukua jukumu la kwanza kuwafundisha kwanza neno, na mwisho wa siku wanajielewa wenyewe wachukue hatua. Yeah.
Aha. Na kuna ile dhana ya kwamba mfano mimi na labda mchumba wangu familia zetu zinafahamiana. Kutokana tu familia zetu zinafahamiana basi wanatuunganisha tu na sisi tuoane. Pengine inaweza ikawa inachangia kwa ndoa kutokudumu kwa sababu sisi tunakuwa hatujaridhiana wenyewe.
Hata mimi kama mchungaji sikubaliani na swala hilo, kwa sababu ndoa ni jambo la hisia ya kila mmoja. Kwa hiyo hao watu mkiwa na hisia nyinyi kwamba wao wapendane na wao hawajapendana, migogoro hii huwa inaanzia hapo. Ni vema mtu achague, kwa sababu Mungu ametupa uchaguzi wa kuchagua unayemtaka, na nafikiri kuna vigezo ambavyo mtu utaona huyu anafaa kuwa mke au anafaa kuwa mume, kulikoni ukaingia tu. Na siku zote majuto hajawahi kuzeeka, majuto anabaki mjukuu tu. Na watu wanapoingia kwenye ndoa kichwa kichwa tuseme, Mwisho wa siku huwa anaishia kwenye majuto tu, kwa sababu mtu humjui, na wakati fulani unaweza ukashawishiwa na watu au ndugu, jamaa, marafiki au watu wa karibu. Wakati mwingine hata watumishi wako ambao wametumia njia hiyo au dhana hiyo ya kuwashawishi watu, mtu fulani na mtu fulani waoane. Lakini mimi nafikiri sio jambo la msingi sana au sio jambo jema sana, kwa sababu mwisho wa siku lawama zitakuja kwako. Hao watu kama wamependana, wamekubaliana, wameelewana, ni rahisi hata mtu mwingine kuanza kuwahoji maswali au kuwafundisha namna ya kwenda kuishi kupitia neno la Mungu. Inakuwa ni njia rahisi sana. Yeah.
Lakini pia kuna hii nyingine ambayo unakuta kijana labda amempa binti ujauzito. Kwa hiyo analazimika pengine kuingia naye kwenye maisha ya ndoa kwa sababu tu amempa ujauzito. Pengine alikuwa sio mwanamke wa ndoto zake. Hii nayo pia imekaaje?
Ndio maana watu hao wanapokuja kanisani lishatokea, tunawafundisha kabla, ni wajibu wetu. Lakini wengine hawajakutana na watumishi ambao wanaweza kawafundisha kweli au kabla, na wakawa wamepita kwenye hayo maisha. Mara nyingi huwa tunapendelea kukaa nao. Mimi napendelea kukaa nao nikawaita kwa pamoja, niangalie msimamo wao na mtazamo wao ni nini. Kumbuka swala la ndoa halilazimishwi. Kwa unapokaa wameridhia, wamekubaliana, ni rahisi kufungisha hiyo ndoa. Lakini unaweza kukuta wana mitazamo tofauti, walikutana tu kwa namna tofauti, kwa tamaa zao na labda kutamani vitu alichokuwa nacho fulani, lakini mapenzi hayakuwepo ndani yake. Huwezi kusema watu waoane, itakuwa ni jambo gumu sana. Na ukilazimisha au wakati huo unaweza ukawashawishi wakaoana, lakini je, mbele ndani ya hisia zao walikuwa wanapendana? Kwa ushawishi tu hautoshi kama watu hao hujaangalia msingi wa kupendana kama upo, msingi wa upendo.
Kwa msingi mkubwa wa ndoa ni upendo.
Msingi mkubwa ni upendo. Lazima upendo uplay sehemu kubwa sana, uhusike sehemu kubwa sana. Ndoa inaweza kaenda vizuri. Lakini japokuwa sasa hivi watu wanaibua hoja nyingi kwamba mapenzi ni pesa, na wengine wamesema kama huna kitu basi huwezi kuchukua mzigo huu, yani huwezi kuoa huyu mwanamke au siwezi kuolewa na wewe. Pesa imekuwa mbele sana. Lakini mi bado natoa tahadhari. Mapenzi ya kuangalia kitu au vitu huwa na expired date. Kuna kipindi vile vitu vinaweza vikawa havipo na penzi linaishia hapo. Na wakati mwingine vinaweza vikaongezeka sana kwa sababu uliangalia vile vitu na yule mtu akawa na kiburi, utashangaa umeingia kwenye penzi ile na vitu, lakini ndoa ina adhabu. Hata kudharauliwa unadharauliwa, sababu unajua kabisa huyu yeye mhusika anajua huyu alipenda vitu vyangu. Kwa hiyo anapokuwa na vitu vingi zaidi, na dharau inaweza kaongezeka, bado nao utakaa kwa shida kwa sababu kuna vitu, lakini sio kwa sababu kuna upendo.
Lakini pia kuna hili jambo ambalo unakuta labda mwanaume mtu yani mkubwa ambaye amemzidi binti umri. Yani mwanaume anaweza kaoa binti tu ambaye ana umri mdogo. Lakini mwanamke anaweza kawa na umri mkubwa akiolewa na mwanaume mwenye umri mdogo inakuwa ni maneno. Kwani ni vibaya?
Yeah, pande zote mi naona ni vibaya. Lazima ndoa bwana inahitaji watu mwendane, sio wakati mwingine amezeeka anashika mkongojo na mtu mwingine na hisia nyingine za matamanio, bado unaweza kumtesa mwenzio. Kwa umri uzingatiwe sana, na umri ni jambo muhimu sana. Na sio umri tu, mimi nishai kusikia kwenye maharusi watu wanachombeza, namba 8 sijui nini, rangi ya chungwa. Hivi vitu watu wanavipuuzia, lakini muonekano wa yule muhusika naye kwenda naye ni muhimu, kwamba lazima kubalie na ule muonekano wa yule mtu. Na ndo tunasema uzuri wenyewe. Yeah, uzuri wa mtu unahusika kwa mtu naye muhitaji mtu fulani.
Sasa kuna ule usemi wa Waswahili wanasema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzie. Sasa pengine mtu akiwa mtu mzima akiwa na labda binti mdogo au mama akiwa mtu mzima akiwa na kijana mdogo, pengine ndio inaweza ikasaidia.
Tumeona mara nyingi na haijasaidia lolote kwa sababu hawa watu bwana watafichana kwenye mawazo yao, kwenye ufahamu wao, hata mili kuchemka kwao kuna tofauti kubwa sana. Sasa mna safari ya kwenda Morogoro, mwingine anaishia Chalinze. Haiwezi kuwa salama kwa kweli. Yeah. Lazima kama safari mnakwenda basi mfike wote. Kuna mwenzio anaweza kaambia bwana, leo kuna nimepanga tutoke out. Labda unapanga mwende mbali kidogo afu ni usiku. Huyo mwingine hayo mambo ashafanya miaka ya 30 iliyopita. Unakuwa kana mburuza tu, hata ukienda kwenye tukio utakuta kalala usingizi, maki hajui kinachoendelea. Kwa hiyo nenda na mtu ambaye wewe mnaendana na yeye. Yeah, mimi nafikiri ni kitu kizuri sana. Ndoa itakuwa na furaha, itakuwa na amani. Na sio hilo tu, hata kwa watoto. Wewe babu na miaka 55 umeoa binti wa miaka 30 au 25. Hao watoto watakuita nani we baba?
Babu kwa hiyo.
Babu na wanaweza sikuone, watabaki na mama tu. Kwa hiyo hivyo vitu mimi nafikiria havifai, tuzingatie hata umri, kwa sababu ndoa sio ndoana, ndoa sio mateso, ndoa inahitaji raha, yani muendane kwa kila kitu. Hata mkivaa mwenzio anaambia kapendeza, unataka mwenzio awe hivi vile unavyotaka wewe awe.
Sio unaanza kumpangia masharti.
Sasa sasa mzee wa watu ashajikatalia siku hizi ameshakataa. Kuna fashion zimetoka siku hizi, vijana wanavaa wanatumia.
Nataka suruali imembana. Wewe unamwambia
Hapana, usivae hivyo. Mtaona sasa, mtasema baadaye ni shetani kaingia, inaanza tukemee roho ya mafarakano. Kumbe mnapishana tu mitazamo, umri wenu na vitu kama hivyo ya.
Sawa. Kwa kumalizia basi, una kipi cha kusema kuhusiana na hii mada yetu ya ndoa?
Aha, mimi jambo kubwa ambalo ninaweza nikasema kuhusu ndoa. Ndoa ukiondoa neno moja, maneno mawili ya mwanzo linabaki doa. Manake ndoa inaweza kaingia madoa kama uko makini kuangalia ule muunganiko wa ndoa yenyewe. Na ukiondoa maneno mawili tena, ndoa ukiibadilisha inaweza kawa oa, maneno yale ya mwishoni. Kuna watu wameoa, lakini kuna watu wameolewa. Yaani wameingia sehemu hawana say yoyote kwenye ndoa. Kwa kabla ya kuingia kwenye ndoa lazima uwe na maarifa ya ndoa yenyewe au dhana ya kuifahamu ndoa kwa ujumla, ili uwe umeoa sio umeolewa. Lakini sio hilo tu, kwenye neno ndoa pia mwishoni pale kuna oa. Maana tunaweza kulipa jina jingine huku likawa changu doa. Usipojua namna ya ndoa ilivyo, kwamba unaenda wapi, unaweza ushangaa umedondokea kwa changu doa. Ni shamba la kijiji. Lazima ufanye tathmini, ujiridhishe, huyu mtu ninaye kwenda naye ni shamba la kijiji au ni mtu wangu mwenyewe. Sasa vitu vingine havihitaji sana, wakati mwingine sio uingie kwenye Google, sijui uingie kuombewe sana, vinahitaji tu ufahamu kwamba huyu ninaye kwenda naye ni kweli tunaweza tukawa sawa kwa vitu kadha wa kadha. Binadamu hajakamilika kila sehemu, lakini kuna maeneo yana nafuu yake na kuna maeneo mengine wala sio shida, mnaweza mkakaa wawili mkayarekebisha na mkaenda sawa. Yeah.
Lakini katika ndoa nyingi kitu kikubwa nadhani kinachosababisha migogoro ni swala zima la usaliti. Hata ukiangalia watu ambao wapo kwenye ndoa wengine wanauana na nini, lakini msingi mkubwa nadhani ni usaliti. Hivi haiwezekani watu kabisa wakakaa wakatulia bila hicho kitu?
Na Mungu ndo anavyotaka iwe hivyo. Sasa huu usaliti unatokana kulingana na tamaa. Unajua sasa hivi watu macho juu juu, si wa kiume si wa kike. Na wadada wengi sasa hivi, ule ukweli nizungumze wazi kabisa, wanavaa nguo ambazo hazina staha. Sasa kuna watu wengine ambao nao tamaa ziko juu juu zile za mzee Fisi, unakuta washaanza kufuatilia watu nje ya ndoa. Na mwisho wa siku naiharibu ndoa mwenyewe. Na hata mwanamke, hata mwanamke anaweza kuharibu ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake pale anapoingiza tamaa.
Tena yule wa ndani hafai.
Mume unajua kipato chake, unajua uwezo mlionao nyumbani, mna uwezo wa kula mkashiba na mkanywa, na saa nyingine mkafurahia maisha vizuri tu. Lakini ukiingiza tamaa za kuangalia lifestyle ya mtu mwingine anaishi vipi, ule mtindo wa maisha ya mtu mwingine sio maisha yako. Kwa hiyo ukiingia kwenye tamaa zile, manake uishi ndoa yako, ishi kadiri ya uwezo wa kile ambacho unapokea pale.
Lakini nadhani wanawake wengi wanakuwa wanafanya ile kama malipizi kwamba wao wamefanya na mimi nafanya.
Wanaofanya malipizi nafikiri ni swala la kiroho sana, kwa sababu unapofanya malipizi manake huna hofu ya Mungu tena, yaani unajiendea bila utaratibu. Lakini katika utaratibu wa Mungu huwezi kumlipa mtu ubaya kwa ubaya. Mtu amefanya ubaya, mlipe kwa wema. Unaona hakulizishi, kuna mambo hayaendi vizuri, kuna hatua za kuchukua, muombee. Na wakati mwingine zile baby baby I love you nani my dear ziwe zinaimbika. Kwa kama zinaimbika muda mwingine zinamvuta mtu karibu, hawezi kusikiza sauti nyingine, kwa sababu hata ikija sauti ya kigeni anajua hii ni sauti ya nyumbani. Nyumbani nishaizoea sauti bora kuliko hii ambayo inanipikia, inafanya mambo mengi kwa ajili yangu. Kwa hiyo mnaweza mkabaki kwenye msingi ule ule.
Sawa, pia uoga unafanya semina za ndoa pengine au za wale ambao wanataka kuoana au na wale ambao tayari washaoana?
Yeah, pale. Semina za ndoa ni kwa sababu ni vitu elekezi vinawaelekeza watu kwenda kwenye ndoa. Kwa hiyo huwa zinafanyika kwa vipindi fulani, sio wakati wote. Kuna vipindi ambavyo watu wanahitaji kujifunza au kukumbushwa, na hii inalenga sana kwa wanandoa. Na wakati mwingine tunawafundisha hata vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa waishi maisha yapi, na baada ya kuingia kwenye ndoa watakuwa na maisha yapi, kwa sababu watu wengi wakiwa nje ya ndoa, hawajaingia kwenye ndoa, huwa hawajui yaliyo kwenye ndoa, na haya mara nyingi hayazungumzwi na vinaonekana kama ni vitu vidogo vidogo sana ukiingia kwenye ndoa, lakini kwenye ndoa unavikuta, na huku nje Haupo kwenye ndoa sio rahisi kuvikuta. Labda nitakupa mfano wa jambo moja kwa haraka haraka. Ukiwa nje ya ndoa, hujaingia kwenye ndoa, ni kijana, unaweza kumkuta yule kijana mtafutaji, unaweza kukuta kijana mtanashati na watu wakamsifu, lakini usijue asili ya utajiri wake unatoka wapi. Sasa ukiingia kule unazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, anaweza kuambia bwana, leo una zamu ya kumnyonyesha nyau au kobe. Sasa hawezi kukataa kwa sababu ndio ushaingia, na kama unataka kutoka sasa inazua matatizo mengine. Yeah, kwa hiyo tunawafundisha vijana mapema kwamba wasimame wapi na waangalie nini cha kufanya kabla ya kuingia kwenye ndoa, na tumeona matokeo kwa uwezo wa Mungu.
Sawa, lakini mchungaji, familia ina nafasi gani katika kuvunja ndoa? Kwa mfano unakuta mama mkwe mwingine, kuna watoto wengine wa kiume, yani mama ndo unakuta ndo anaitawala ile ndoa. Yani ndo anaicontrol ile ndoa. Unadhani pengine hii inaweza kuwa ni sababu pia kuvunjika kwa ndoa? Yani hata mke anakuwa na uhuru sasa na mume wake au na familia yake.
Yeah, unajua kwenye ndoa bwana kuna ushauri wa namna mbalimbali, na hiyo haikwepeki kwamba watakuja washauri, watashauri kuhusu ndoa, na sio washauri wote ni wabaya. Wako washauri wazuri tu, watatoa maneno kadha wa kadha, wale mama mkwe, baba mkwe na nini, wanatoa ushauri kwa sababu wao wameishi maisha, wanaweza kuwapa ushauri na mkakaa vizuri. Lakini kitu ambacho wanasisitiza wakati wote ni kwamba uamuzi wa mwisho katika ushauri wao ni nyinyi wanandoa. Yeah, kushauri tunashauriwa, tunakubali na wanandoa wakubali ushauri, lakini wanapofika kwenye maamuzi ya mwisho ni wao sasa wanandoa inawahusu, kwa sababu wale wako nje na nyinyi mpo ndani. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia basi utuambie kanisa lako linapatikana wapi, namba zako za simu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na wewe ndugu unayenifuatilia saa hii. Naitwa Mchungaji Peter Mwamba wa huduma ya Believers Ministry International iliyopo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Jogoo. Napatikana sana kwa simu ya mkononi namba 07 10 10 11 22. Nairudia tena 07 10 10 11 22.
Shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema sana.
Amina. Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, mchungaji amesisitiza sana swala la ndoa. Unapotaka kuchagua mtu wa kuolewa naye au wa kumuoa, hakikisha unaangalia umri. Sio mwanaume unaenda kuchagua kibinti kidogo baadaye kikakushinda. Kwa hiyo swala la umri ni la muhimu sana. Mimi naitwa Deborah Senyago.